Bwana mtazamaji wa Choice Sport TV, naweza nikasema ya kwamba mnyama mkali mzee wa ubaya ubwela ameendelea kuonesha ule ubaya ubwela ambao amekuwa akiutangaza kila siku na pindi msimu ulipoanza. Nipo na Uchebe Yanga. Vipi kwema?
Mimi niko njema.
Mambo yanaenda.
Kama kawaida.
Umeona mnyama alichokifanya, goli 2 dhidi ya JKT Tanzania. Magoli ya kideoni.
Of course mimi niseme kwamba Simba sio ameshinda leo. Refa ndo kaamua Simba awe mshindi.
Refa?
Kaamua Simba awe mshindi.
Sasa refa kaamua nini?
Kwani goli la pili la Soa wote wa Tanzania tumeona. Umenielewa? Soa alikuwa offside, hatimaye na amefunga goli. Kwa hiyo ile sio kwamba ni juhudi za Simba. Mtu ambaye labda pekee tuseme mtu pekee ambaye ana shida ya akili ndio anaweza akaipongeza Simba kwa matokeo aliyoipata.
Ila
Ila kwa mtu mwenye akili timamu lazima aisemee Simba kwamba ushindi huu sio ushindi halali.
ushindi wa nini?
Ushindi wa kubebwa. Umenielewa? Simba kabebwa hadharani na kila mtu kaona. Umenielewa? Ila laiti wangecheza mpira ulio wa haki kama walivyosema bodi ya ligi na TFF kwamba msimu huu marefari inatakiwa wawe makini na wakibainika wanafanya makosa ya makusudi adhabu yake inaweza kuwa ni kali. Basi tuanze na refa leo. Umenielewa?
Unaona mchezo wa leo?
Kuanzia kibendera mpaka refa wakati. Ameushuhudia kabisa ile tukio. So amekuwa offside na anaruhusu goli. Umenielewa? Anaita kati kibendera wake na mtu wa kati.
Ndio.
Uone hapo kama kuna shida. Either refa kala hela au alibeti. Umenielewa? Ukisema makosa ya kibinadamu mimi binafsi nakataa.
Goli Simba kabebwa.
Ile kabebwa, na inawezekana mimi naweza nikasema ushindi wa leo wa Simba una vinasaba kabisa vya nini? Vya rushwa.
Yani sio yani
Simba leo ushindi wake wa kupata alama 3 dhidi ya JKT una vinasaba inawezekana vya rushwa.
Kumbe
Kama sio refa kachukua hela kwa Simba. Umenielewa?
ndio
Kama sio refa kachukua, basi refa alibeti.
pesa kwa Simba. Yani refa atakuwa amebeti au kachukua maokoto fulani kwa Simba.
Yes, mimi hapa sitaki kupepesa na sitaki kuficha. Mimi na yeye tunatafuta ushindi, tunatafuta ubingwa. Tutafute ubingwa kwa njia halali. Umenielewa? Hatutaki mtu au timu inapata matokeo ya kubebwa namna hii na tukae kimya eti tuwe tunasema oh Simba kashinda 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 kwa reason ipi? Hebu tazama goli ambalo JKT amelifunga Edward Songo. Kila mtu anasema wow. Wow. Kwanza umepigwa mpira ambao mpaka mwenyewe nikasema da, hii bulldozer bwana. Haki ya kweli tena.
Uliona.
Pigwa kwanza ilichukuliwa na Paul Peter. Akamdash, akamlaza mtu ambaye tunaita beki, wanasema kutoka Mamelodi.
Ndio.
Kamlaza nyasi nga.
Lucien Derai. Ile ni goli la design gani ile?
Wale mimi kwa goli ambalo limepatikana kwa JKT mara mwisho nakumbuka nikiwa naanza kujua mpira, nadhani niliona Iniesta kafunga goli la mfumo ule kipindi hicho.
Kipindi hicho.
Alafu baada hapo nikaja kumshuhudia Cristiano Ronaldo, umenielewa?
Ni pesa ndo.
Anafanya maajabu ya namna hii. Lakini magoli ya Simba ndugu yangu,
Kwa magoli ya Simba yote pale haingii kwa goli lile moja.
wenye shaga tu tuone wapi
Panavuja.
panavuja.
Wapi panavuja?
Papatu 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 mpaka unajiuliza goli hili limeenda kwa mfumo gani? Umenielewa? Goli la kwanza halina mfumo, umenielewa? Kwanza imepigwa ile kona yenyewe ya mchongo, umenielewa? Mfungaji anakuja kufunga goli la nani ya mchongo, kwanza alikuwa offside. Goli la kwanza umeliona?
Ndio.
Ilikuwa nini offside, anapiga kichwa, free header. Umenielewa? Goli la pili linakuja kupatikana kwa njia ya offside. Ushindi huu mimi leo nilikuwa nampa JKT. Na JKT mimi kiuhalisia, kimpira tunazungumza kimpira, JKT ndo kashinda. Ila kimatokeo
Yaani hiyo JKT ndo ameshinda sio Simba.
mimi nasema hivi, kimpira JKT kashinda.
Kimpira. Mechi amemaliza.
Mechi kamaliza JKT kashinda.
Ila
Ila umenielewa? Ila kwa matokeo ya refari, kwa matokeo ya refari Simba ndo kashinda.
yani kimpira mnyama amekanyagwa leo.
Kimpira Simba leo kafungwa. Lazima tuzungumze fact. Mtu mimi kama unabisha, come with hoja.
Aje na fact.
Yes, tuzungumze, tuweke hapa.
Aweke mezani pale.
Reason ninayosema Simba ameshinda ni ipi?
Magoli yamepatikana
Yamepatikana kwa mfumo upi?
kwa mfumo wa utafutaji.
Utafutaji upi? Goli la kwanza offside. Goli la pili offside.
Goli la kwanza offside iko wapi?
Watoto wanadhulumiwa na kila mtu anaona.
Offside iko wapi ile goli la kwanza?
Jamani, hamjaona Anthony nani Mligo anafunga lile goli la kichwa la offside? Au nyewe mlikuwa muangalie?
Nangu.
Nangu, yes, nani Wilson Nangu. Sole. Yule jezi namba 5 Wilson Nangu sio?
Ndio.
Anafunga goli la nini?
La kichwa.
Jamani, mpira ni kitu cha wazi. Wote tunaona. Si ilikuwa kona ile? Nini kilichotokea pale? Mmenielewa?
Ndio.
Kwa hiyo bwana Mu, mimi nakwambia fact, kitu ambacho kipo.
Sawa.
Na sidhani kama kuna mwana Simba amefurahia ushindi huu. Labda huyo mwana Simba anayefurahia ushindi huu ana matatizo ya akili. Ila kama yuko fresh, yani ukienda kumpima daktari akaidhinisha kwamba huyu ana matatizo ya akili, lazima atazungumzia ukweli kwamba Simba hajashinda kwa njia halali. Umenielewa? Ila mwenye matatizo ya akili atasimama kuidefend Simba kwamba alichokifanya the best best best, kwa sababu ana shida ya akili. Umenielewa?
Sawa sawa.
Kwa sababu ana shida nini?
Ya akili.
Ya akili. Ila mwenye akili timamu kama mimi Uchebe Yanga, huwezi kumkuta mtu shabiki wa Simba akasema Simba leo wao eti kashinda. Wewe leo kimpira mimi nampa JKT ndo aliyeshinda.
Kwa performance ya wachezaji umeionaje?
Kama Simba kienda kwa mfumo huu aliocheza leo,
Kwenda wapi?
kama kiendelea kwa mpira huu, sioni hata nafasi ya tatu kwenye ligi anaweza kupata. Hata nafasi ya tano inaweza kuwa na mashaka mashaka.
Yaani akiendelea na mfumo huu alo.
Kwa mpira huu aliocheza leo na JKT, biliani ya nani?
Ila hili biriani
Au kuna kindege kimekunyea?
Ya nini sasa?
Sema hapa hapa.
Twende kazi hapo.
Umenisikia? Kwa mpira huu aliocheza.
Waleo huo.
Umenielewa? Kwa mpira huu aliocheza, Simba sioni hata nafasi ya tano, ya tatu wala ya tano.
Dhidi ya JKT. Ya tatu?
Wala ya tano simuoni.
Sasa ya tano anafuata nini mnyama huyo hapo? Ya tano anafuata nini huko?
Kwa maana nataka nikwambie, nafasi ya kwanza atashikiliwa na Yanga.
Wewe unaiona hiyo.
Nafasi ya pili Singida. Nafasi ya tatu Azam. Umenielewa?
Ndio.
Ya nne hapa naona kabisa kabisa kunaweza kukawepo hapa na JKT nani Coastal Union.
Unaona?
Umenielewa? Hata Mbeya City anaweza kujitahidi akafika hiyo nafasi.
Akapambana.
Simba kama ataendelea na mpira huu, mpira patevu sijui, sio mpira tatu ile, mpira shisha ile.
Ila mitatu.
Ha, tunaona bora ya Minuno aliyefukuzwa Yanga.
Bora Minuno.
Haki ya Mungu, huyu pate huyu sio tatu.
Afadhali ya Minuno.
Bora ya Minuno tuliyomfukuza kuliko huyu. Tena huyu tatu hana mbinu. Na hajui namna kwamba hapa sasa hivi timu imezidiwa, nini akifanye. Hicho kitu hana.
Sawa sawa.
Nimekiona game hizi mbili namwangalia, nikasema ndio maana nikasema mimi na unajua niliwahi waambia kama Simba ataenda kucheza na TRA, Simba anafungwa.
Mbili. Anafungwa. Kumbe.
Kama Simba anaenda kucheza,
Na TRA.
kudra za Mwenyezi Mungu zikamnusuru. Leo kacheza na JKT. Simba kacheza na nani?
JKT.
Na JKT. JKT kashinda. Ndio yale mimi na USM Alger. Bingwa na goli mbili, anayekosa kombe na goli mbili.
Ndio.
Umenielewa? Sasa ndio nimekiona leo JKT kashinda kwa halali, amenyang'anywa ubingwa.
Amenyang'anywa ubingwa.
Umenielewa? Kanyang'anywa nini?
Ubingwa.
Ubingwa. Yani ushindi wake leo umenyang'anywa kwa nguvu.
Lete hapa.
Lete apewe Simba.
Nataka utaki lete hapa.
Umenielewa?
Ndio.
Ila kama wangesema bwana marefa wamenyoka, hawana kipengele, Simba leo alikuwa amefungwa.
Ndio.
Yaani kabisa kafungwa yani na alikuwa anapigwa moja, amepigwa moja bila.
Hiyo live. Vipi kuhusiana na kiwango cha Elie Mpanzu? Tumeona kuingia kipindi cha pili ndio amekuwa akikiwasha na magoli yote yakapatikana.
So amekiwasha. Umenielewa? Lazima tuzungumze kwamba Elie Mpanzu ni feni tu isiyokuwa na msaada.
Yeah? Yaani kweli sio kwa msaada Elie Mpanzu.
Joto la Dar es Salaam. Joto
La Dar es Salaam.
afu ndo na feni kama Elie Mpanzu.
Linapepea hatari baridi kama lote hapo.
Halina msaada. Bora uweke panga boy kuliko zile feni za Kariakoo.
Kweli Mpanzu feni ya Kariakoo.
Mimi nakwambia Elie Mpanzu ni feni ya Kariakoo.
Kumbe.
Baada yani umeweka feni ndani, Upate ubaridi inaleta joto. Ndio Elie Mpanzu.
Ndio ile Mpanzu.
Elie Mpanzu cha ovyo kabisa.
Kiwango chake yani kipo vipi? Ni kikubwa?
Mimi bora kabisa ubora niambie, kuna dogo moja aliyeshuka daraja akiwa na Ken Gold. Alikuwa ni nani? Aliyetufungaga goli yule nani anaitwa?
Alifunga goli la mbali la katikati au alomdungaga Diarra.
Wakati goli la mbali kabisa yule. La katikati.
Nakuita nani yule?
Yani mara 100 yule dogo anaujua mpira kuliko Elie Mpanzu. Mimi nawaambieni mara 100 yule dogo anajua mpira kuliko Elie Mpanzu.
Mara mia.
Bwenzi.
Bwenzi ana kiwango kikubwa.
Ngoja nakwambia Bwenzi ana kiwango kikubwa kuliko Elie Mpanzu. Mimi nawaambieni haki ya Mungu. Yaani leo umeniwekea Elie Mpanzu hapa. Umeniwekea Bwenzi yule aliyeshuka ligi na Ken Gold.
Selemani Bwenzi.
Selemani Bwenzi. Haki ya Mungu nasema hivi, Elie Mpanzu, wewe labda wewe unafuta viti. Selemani Bwenzi akichoka, yani naona kabisa amechoka. Hali imekuwa ni mbaya kuliko Elie Mpanzu naingia kuchukua nafasi.
Mpanzu hamna kitu
Blaza, kwa timu ambayo inahitaji matokeo. Umenielewa? Kwa mfano leo tuchukue, so amecheza na JKT.
Ndio.
Maana tusifananishe labda Simba na Yanga, tunakuwa tumekosea. Yanga iko juu sana. Umenielewa? Yaani ya kwanza iwepe Yanga, ya pili Yanga, ya tatu Yanga, ya nne Yanga, ya tano Yanga, ya sita anza kumweka nani? Ya sita bado anza nafasi ya saba anza kumweka Simba. Umenielewa? Sasa leo hii tuchukue JKT, tuchukue Simba. Umenielewa? JKT ana uhaba wa wachezaji. Simba anasema tuwaazimishe mchezaji kama Elie Mpanzu. JKT haipokei.
Haipo.
Haipokei. Ila goma kabisa, nakwambia oya, bora hii nafasi tusiwe na huyu mchezaji kuliko kuwa na Elie Mpanzu.
Sawa sawa.
Umenielewa? Kwa hiyo Elie Mpanzu mimi naiona ni feni ya Kariakoo.
Uchebe kwa
Yaani umeweka ndani isaidie kupuliza nini? Yaani kuleta kupunguza joto. Ila yenyewe inaleta joto.
kuweka baridi. Sasa Uchebe, kwa kumalizia malizia sasa, unaenda kusema kwa wanayanga wenzako kwa maana kesho mna mchezo na
Ndio waje waangalie. Of course mimi nachoweza kushauri kesho wachezaji wa Simba pamoja na mashabiki, wanachama Simba, sio kama ina wanachama, mimi mtanisaidia baadaye, na viongozi wao, kesho watafute sehemu nzuri kama ni Coco Beach au Mwana Yanga, nani Mwembe Yanga au pepote ambapo wataona wanaweza kakaa, umenielewa, wakajifunza namna mpira unavyotembea kwenye ramani.